Lillahi mulku samawati wal ard, ni wa Allah tu ufalme wa mbinguni na wa ardhini, ni wa Allah tu. Fanya takdimu ya jari na majururi pale kwa kuleta hasri. Lillahi mulku samawati wal ard, ni wa Allah tu ufalme wa mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka kukiumba. Subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yashau inatha, anampa anayemtaka watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa anayemtaka watoto wa kiume. Huyu kapewa wanawake watupu na yule kapewa wanaume watupu. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au anawachanganyia watoto wa kiume na wa kike. Dhukrana wa inatha, watoto wa kiume na wa kike. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na anamfanya tasa anayemtaka. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na anamfanya tasa anayemtaka. Yaj'alu Allahu man yasha'u min al-azwaji aqiman la yuladu lahu innahu alimun qadir, hakika yeye Allah ni mjuzi mwenye uwezo. Balighu al-ilmi bikulli shay'in, wa min dhalika ilmuhu ta'ala bima yakhluquhu wa ilmuhu biman yastahiqu kulla qismin min al-aqsam al-mutaqaddim dhikruha. Balighu al-qudra ala kulli shay, wa min dhalika qudratuhu ala khalqi ma yasha. Anaumba anavyotaka, eh? Mtu anaweza akakasirika mara ambao mke wako kajifungua, hataki, sitaki kusikia habari hizo bwana. Nini? Kwa sababu anajua hajamke. Kwa hiyo akasirika. Hivi juzi juzi nilimsikia Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala, Abdul Razzaq Al-Abbad, sema kuna mzee mmoja alimfuata akamwambia, mimi bwana nimeoa wanawake 17. Mimi nimezaliwa peke yangu bwana, asema nimezaliwa peke yangu mimi. Kwenye kwa baba yangu na mama yangu niko peke yangu, lakini nimeoa wanawake 17. Natafuta mtoto wa kiume angalau wa kunirithi. Asema mpaka sasa hivi nina mabinti 65. Mabinti wangapi? 65. Sio 15, 65. Kila anayekuja kimoja hivi wa kike, wa kike, wa kike, wa kike, kike. Kafanya bidii tafuta mtoto wa kiume, lakini yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Namwambia Sheikh, mimi nishaozesha watu karibu 50. Kuna wengine nyumbani 15. Kitaka sasa hivi nikakupa. Kama vile kachoshwa sasa. Sasa wewe pata watoto wako wa kike wanne watano tayari ushakasirika. Mwenzako 65 kwa wanawake 17. Tafuta wa kiume hapati. Hiyo ndio shani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa. Na pengine hakuna kheri kwa wewe kupata hao wa kiume. Allah anajua kwa nini anakupa wa kike. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume wake sallallahu alaihi wasallam watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kiume wote wakafa wakiwa wadogo katika uhai wake, wote wakafa. Al-Qasim, Abdullah, Ibrahim, mpaka watu wakawa msema kwamba ni abtar kadha kadha. Na wa kike nao wote wakafa ila Fatima, na dhuria yake ikabaki kwa binti yake Fatima. Kwa hiyo hiyo ni shani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala huna ujanja wewe, wala si jambo la kumlaumu mke na kwamba mke apewa talaka kwa sababu azaa majike. Wewe ndiye mwenye mbegu za majike, majike tu ni yako wewe, sio ya mke. Kwa sababu unaona kwamba huyu ni mwanamke basi atakuwa azaa wanawake tu. Wewe mwanamme. Haya.